Familia moja katika mtaa wa Majengo mjini Nyeri inalilia haki baada ya jamaa yao kupigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta yaliyofanyika Jumatatu mjini humo. Kulingana na familia hiyo, Joseph Mwangi aliyekuwa na umri wa miaka 26 na mchuuzi wa njugu alikuwa miongoni mwa kundi la vijana waliokuwa wakilinda biashara za waajiri wao zisiporwe maafa yalipomfikia. Aidha, anavyotuarifu sasa Kamau Mwangi ni kwamba licha ya madai hayo, polisi katika kaunti ya Nyeri wanakana kufyatua risasi kuwadhibiti waandamanaji siku hiyo.
Licha ya utulivu kurejea kwenye kitongoji duni cha Majengo mjini Nyeri kufuatia kutwa nzima ya michezo ya paka na panya kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakiteta kuhusu bei ya juu ya mafuta Jumatatu.
Amekufa nini? Amekufa nini?
Madhara ya makabiliano hayo ni dhahiri kwa familia ya Joseph Mwangi aliyeaga dunia siku hiyo baada ya kudaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi.
Kulitoka maskari pande ya stage, wakateremka mbio wakipiga marisasi. Sasa si hata hatukuwa tuondoke juu sisi haturushi mawe, si hatuandamani. Walipokuja hapo walikuja wakipiga tu marisasi kila mahali, wakaanza wakapiga wa kwanza anaitwa Makao, wakampiga ya mkono. Sasa huyu aliua Mwasi, yeye hata alikuwa kando kwa barabara, wakampiga ya kichwa, na baada ya kumpiga wakafukuzisha watu pande ya chini na wao wakarudi pande ya juu.
Ukba Abdul waliyeshiriki biashara ya kuzipika na kuziuza njugu karanga na Mwangi anasema kuwa wawili hao walifika eneo lililokuwa na maandamano kuilinda biashara ya mwajiri wao dhidi ya kuvunjwa na wahuni, na hawakuwa wakishiriki maandamano yaliyopelekea maafa ya jamaa huyo mwenye umri wa miaka 26.
Huyo kijana hata hakuwa akiandamana, huyo alikuwa shughuli. Alikuwa shughuli yake, alikuwa anaangalia duka ya mwenye amemwajiri hapo. Huyo kijana hakurushia mtu mawe. Na tulipoenda kuitisha OB huko stenje, walienda wakasema hakuna mtu amepigwa risasi Nyeri.
Wanasema ati labda ni panga imemkata, labda ni jiwe. Nikawauliza jiwe ikapiga hapa ikatokea nyuma. Hii side iko na chimo. Unaona iko na chimo. Amepigwa hapa ikatokea hii side nyingine. Na amejaa damu.
Kitu imemfunua na huku nyuma ushogo wote hakuna kitu mpaka ndani. Hata tukaenda mochari alikokotua kibleed. Watasemaje ati si risasi? Wasemaje ati ni jiwe ama ati amepigwa karatina kaleta huku? Si ndio kuna anti yake mwingine anafanya kazi hapo hivyo kotini, huyo ndio alipokwenda huko kuleta fujo, ndio akakubali kutoa OB.
Familia hii sasa inataka haki, huku asasi za usalama katika kaunti hiyo zikishikilia kuwa hakuna aliyefariki kwa mtutu wa bunduki kwenye maandamano ya Jumatatu.
Vile tungetaka ni serikali iingilie hii mambo na ijaribu kuzuia hii mambo na kutafuta haki yake, ndio haki yake ipatikane.
Si tunataka justice ya Mwasi juu Mwasi hakuwa anaandamana. Mwasi hakuna mahali alirusha mawe na hata hakuwa kwa hao watu wenye walikuwa wanaandamana huku town.
Maandamano hayo yalisababisha mji wa Nyeri kusalia chini ya doria kali siku ya Jumanne. Kamau Mwangi, Runinga Citizen, Majengo, Nyeri mjini.